Leo hali gani mpenzi mtazamaji wa JIAJIRI TZ, karibu sana katika kipindi kingine cha utengenezaji wa batiki, lakini kwa mkunjo wa mji wa kati au kisu. Kwa hiyo naenda kuonyesha mikunjo miwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo utaona jinsi gani kuweza kuwa, kwa sababu batiki za tie and dye zina hiyo faida ya kuonyesha mikunjo miwili kwa wakati mmoja, yani kwa ua moja. Sasa kabla ya yote, kwanza nakwambia kwamba kuna vitabu ambavyo tumeshaviandaa vyenye vipimo kwa kila kitu, labda sabuni za magadi, vipimo vya kemikali za batiki vinapatikana kwa soft copy, unaweza kutumia popote ulipo kwa njia ya email au WhatsApp. Kwa hiyo unaweza kuvipata. Kwa hiyo twende sawa katika ujasiriamali, ujasiriamali unalipa. Sasa jinsi gani kuweza kukunja kitambaa chako kwa ajili ya mji wa kati au mbavu za mbwa, sio mbavu za mbwa, mji wa kati au kisu. Hatua ya kwanza kabisa inabidi ukikata kitambaa chako katika mapana kwa mara, utakunja mara moja hii hapa, utafanya hivi. Baadaye utaweka sawa, kwa maana utalinganisha kitambaa chako kiwe sawa sawa kabisa. Baada ya hapo ukishakunja hivyo, hatua ambayo inafuata utaikunja tena, utakunja hivi, utakiweka hivyo. Ukishaweka hivi tayari hapo. Sasa naanza kukuonyesha jinsi gani ya kuweza kukunja mji wa kati, baadaye nitakuonyesha jinsi gani ya kuweza kukunja kisu. Kitambaa chetu tumekunja kama ulivyoona hadi kufikia hii hatua. Jinsi ya kuweza kukunja mji wa kati, yani kwa Tanzania tunaweza kusema Dodoma, sio mbaya. Kwa hiyo inabidi unachukua either ikiwa chaki, ikiwa pen, vyovyote, cha msingi ni kuweza kuweka kumbukumbu ili utakapokunja unapita mule. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kukunja mji wa kati, unakunja, unaweza kuweka alama hapa. Utacholea hivi mpaka pale. Kwa hiyo kama mfumo wa duara fulani hivi ndio inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo inategemea wewe ukiamua liwe wewe mji wa kati mdogo, mji wa kati, lakini inapendeza sana ikiwa mji wa kati ambao ni mkubwa. Inakuwa hivi. La sivyo huu ndio mji wa kati sasa. Ukishakunja, ushacholea hivi, utasogeza hapa na hapo utacholea. Unaweza kukata hapa kwa maana huku baadaye tutakunja, tutaona jinsi gani ya kuweza itakavyokuwa. Kwa hiyo huo ndio mji wa kati na tutaona jinsi gani ya kufanya. Pia lakini kama unataka labda mchoro wa kisu, pia mji wa kati kuna mara mbili, wengine naamua kuchukua kibeseni kikubwa, kwa maana kibeseni kikubwa watacholea hivi, kwa maana watacholea kufuata hivi, lakini inakuwa ndogo sana, na ndio maana nikaamua kucholea kwa freehand hivi mpaka kule na kule nikakata. Kwa hivyo ndivyo jinsi inavyokuwa. Sasa jinsi gani ya kuweza kukunja, unaweza kukunja kwa kufuata mistari yako ya mji wa kati hivi. Kwa maana utakuwa unafuata mstari wako kuelekea kule. Kwa maana naanza kukunja hapa. Sasa hapa tayari naenda kukunja, sogezea kidogo aone hapa jinsi gani ninavyoweza kwenda kukunja kitambaa changu, sogeza kabisa hivi, kwa maana mfumo ni ule ule, ndani nje au nje ndani, lakini nakuwa nakunja kwa kufuata mstari wangu ule. Hapa nimechora mji wa kati, kwa maana nafuata lile duara lile, ndivyo jinsi inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo hivi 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 hadi pale itakapokuwa tayari. Hapa nitaweza kufunga kwanza, afu nifuate hatua ambazo zitafuata. Kwa hiyo nikishakunja hivi hapa, unaona huku kumejielekeza marinda fulani hivi. Kwa hiyo naweza nikatengenezea, nikanyosha kiasi nako nikafunga. Kwa maana nitatengeneza hivi. Tengeneza tayari, huku nafunga, tafunga hivi kama kawaida. Hapa kukaza, lakini inabidi usifunge ile ndindindi kabisa, inabidi tuweke wastani ili mambo yawe sawa. Sasa mji wa kati jinsi unavyopaswa kuwa, unaweza ukafanya hivi hapa, inabidi uache, kwa maana usifunge hadi mwisho, kwa maana huku inabidi ndio liwe kama lile jicho liive. Sasa hapa unaweza kuongeza kidogo, mimi naishi hapa hapa, lakini wewe sio ambao ukiongeza hadi hapa, unaona lengo la hapa naacha, kwa maana hapa inabidi paingie rangi kabisa, yani rangi iwe kali kwa kipengele hiki hapa. Wakati huku baadaye kwenye kuchovya unaweza ukachovya ukaishia Hapa nilipoanza kufunga. Kwa pia tutaangalia huko mbele jinsi gani ya kuweza kufunga hiyo huko miguuni. Hapa naishia hapa kwanza, afu tuende tukafunge kule miguuni kwanza, jinsi tuone jinsi gani inavyopaswa kuwa. Hapa nitafunga hivi. Sasa nakuja huku ambako nilikatia mistari yangu, huku nako nakunja kama nilivyokuwa nafanya kule tu, in out, kwa maana nje ndani, nje ndani. Hivi. Kwa hiyo tutachukua kamba yangu. Naweza kachukua kamba nafunga hivi baada ya kutengeneza marinda yako hivi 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 hivi. Hapa. Huo ndio mji wa kati tayari. Hii lengo lake ni nini? Hapa tukienda kuchovya sasa, namna ya kuchovya hapa itabidi uweke rangi, kwa maana ukishaandaa kemikali zako utatia rangi pote hapa hadi hapa. Ukishatia rangi hapa hadi hapa, kwa maana ukishafikia mwanzo hapa hadi hapa tayari mshachovya, na itabidi uchovye tena na hapa mpaka hapa. Hapo utaacha hivi hivi, kwa maana inabidi ionekane rangi original ya kitambaa hiki. Kwa hiyo unaweza kufanya hivi ukachovya katika rangi zako, baadaye ukija kufungua kitu wao kitu amazing. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo twende sawa, tukaangalie hatua ambayo inafuata.